Surprise Music. It's your boy Kawiz is a real nigga boy on me perfect mister. Stone Wiz. Yeah, sometimes you watu wananiuliza eti niko busy busy nina nini? Why? Nashindwa kujibu maswali cause nina imani busy tuna dini. Sitaki ya kunjudge, uwezi kunchange, lengo langu mimi ni moja tu. Kufanya uambaye uamini kwamba Mungu yupo kaka, Mungu yupo tu. Kwanza una nguvu za kuweza kumtumikia Mungu. Vijana wenzangu, karibu tumtumikie Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ahimidiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Wakati mwingine nasahau kusalimiana barabarani, watu wananisema nina kiburi. Muda wangu ni wa Yesu, sina muda wa kubishana na nyinyi. Wakati mwingine wafika nyumbani wewe unikuti, I'm tied up with Jesus. Nimekosea wapi mimi? Oh. Kipi nilichofanya kiwe wauzi nihurumie? Ah, oh, oh, ah. Mimi najua ubizo si wangu, ni kwa ajili ya Yesu. Yelelele, usinijaji vibaya, yote ni kwa ajili ya Yesu.
Mimi sio Mkristo wa China tu, Baba Mungu muumba anitambua. Mapepo yakiniona yanakimbia, wanadamu hawezi kuelewa. Wananiuliza uliza wapi watoka, eti kila siku twakuona na Biblia wapi watoka.
Niko busy, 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 busy. Niko busy na jina. Niko busy na jina. Siko busy na jina la mkuu wa kambi. Siko busy na jina la rais wa Tanzania. Niko busy na jina. Niko busy na jina. Niko busy na Yesu. Niko busy na Yesu. Maana kila ninapoanguka aniambia songa mbele mwanangu wewe.
Mungu ninayemtumikia aniweka bize, nasema dhambi zote nishaachaga nyuma. Sina muda wa kubishana nawe. Hata Mwokozi wetu Yesu wengine walimpiga mawe. Niko bize, niko bize, niko bize, niko bize.
Busy, busy, busy,
Busy, busy, tuko busy na Mungu.
Busy, busy, busy.
Busy, busy, tuko busy na Yesu.
Surprise music.
Salimiana barabarani, watu wananisema nina kiburi. Muda wangu ni wa Yesu, sina muda wa kubishana na nyinyi. Wakati mwingine wafika nyumbani wewe unikuti, I'm tied up with Jesus. Nimekosea wapi mimi? Oh. Kipi nilichofanya kiwe wauzi nihurumie? Ah, oh, oh, ah. Mimi najua ubizo si wangu, ni kwa ajili ya Yesu. Yelelele, usinijaji vibaya, yote ni kwa ajili ya Yesu.
Mimi sio Mkristo wa China tu, Baba Mungu muumba anitambua. Mapepo yakiniona yanakimbia, wanadamu hawezi kuelewa. Wananiuliza uliza wapi watoka, eti Kila siku twakuona na Biblia, wapi watoka?
Niko bize, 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 niko bize na jina, niko bize na jina. Siko bize na jina la mkuu wa kambi, siko bize na jina la rais wa Tanzania, niko bize na jina, niko bize na
Tuko na ndugu hapa, ni mtumishi wa Mungu ambaye anatoa burudani ya nyimbo za Injili, lakini kwa lugha ya kawaida tunamuita ni msanii. Na tukizungumza msanii, usifikiri ya kwamba ni mtu wa kuimba nyimbo za dunia. Hapana, hata anaimba nyimbo za Injili ni msanii. Na huyu ni msanii tutakayekuwa naye jioni ya leo katika kutoa burudani, tukiwa tunamwandaa mgeni rasmi mahali alipo. Kwa hiyo kaka, kwa heshima kubwa na taazima, nafasi ni ya kwako, tunakupa nafasi ya kuburudisha.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mjumbe. Hivi punde
Makofi kwa Ibrahimu Mchumbe, makofi kidogo kwa utambulisho. Asante.
Hivi punde tunakwenda kupata burudani ya wimbo unaoitwa Yona.
Yona.
Yona. Niombe tu ma DJ.
DJs, naomba mshughulike na wimbo wa Yona. Yona ni moja kati ya manabii waliofanya kazi katika historia ya Biblia na ninaamini utakuwa wimbo mzuri. Lakini pia niweze kukuandaa na Anastasia pamoja na Esther, tumwachie Brother Mjumbe jukwaa ajisikie huru. Rudieni kwenye majukumu yenu, nitawatumia baadaye tena. Tembeni. DJ, tembeni mwendo mlionyeshwa na yule kijana. Thank you, makofi kidogo. Shangilia makofi kwa ajili ya mabinti tafadhali. Yes, asante. Nashukuru. Karibu.
Vizuri, weka sauti vizuri.
Mwanao nimegongwe mfano wa Yona, vilindi sauti naipaza, nahitaji msaada. Sikio lako pekee waweza sikia kilio changu, na rehema zako pekee ndo mimi naomba zinirehemu. Kule nilikokuwa niliona tia maisha yangu mwenyewe, na ndo maana nikajitupa na ukatuma samaki aja nimeze. Unirejeshe chini ya mbawa zako, niungane na tenda kazi zako katika ule wingi wa fadhili zako, unidumishe furaha ya wokovu wako. Oh Yesu, oh Yesu, naomba unitume kwa watu wako. Oh Yesu, oh Yesu, utume nihubiri ujumbe wako. Oh Yahweh, oh Yesu, naomba unitume kwa watu wako. Yesu, oh Yesu, utume nihubiri ujumbe wako. Ujumbe wako.
Hata sijatimiza unavyotaka, mwanao nitendee. Nirejeshe chini ya mbawa zako, niunda neema na kazi zako katika ule wingi wa fadhili zako, unidumishe raha ya wokovu wako. Oh Yesu, oh Yesu, naomba unitume kwa watu wako. Oh Baba, oh Yesu, nitume nihubiri ujumbe wako. Oh Baba, oh Yesu, naomba unitume kwa watu wako. Oh Yesu, oh Yesu, nitume nihubiri ujumbe wako, ujumbe wako, ujumbe wako, naomba unitume kwa watu wako.
Amen. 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 Ongeza makofi mazito tena. Yes. Now, thank you very much. Lea Ndongwa, ni muda wa mwenzako bwana, acha hivyo. Sio kila mtu ambaye anaweza kutengeneza wimbo wa dakika 2 bwana. Kwa hiyo kama mtu anaweza kutengeneza tena, sio wimbo tu, ni wimbo wa kumsifu Mungu. Na sio kumsifu Mungu tu, bado ni wimbo ambao una ujumbe mzuri kwako. Hebu muongeze makofi na vigelegele. Yes, asante. Unaweza mkaruhusu tumpe wimbo mwingine mmoja? Unaweza.
Wa Daudi uliyenifia, tamaa ya moyo wangu nikutumikie, uliyeniumba niwezeshe kama ulivyoumba uwezo uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu, oh, uliniumba nikuabudu. Nyakati za shida hata na wakati wa raha, uniwezeshe nikuabudu, oh, uniwezeshe nikuabudu. Ni tayari Roho wako anitawale, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu. Yehova, Bwana, uniwezeshe nikuabudu, oh, uniwezeshe nikuabudu. Oh, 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 ah, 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 hey. Naweza kaa simu muda mrefu na nisichoke, naingia Twitter, WhatsApp, Facebook, hata nikeshe naangalia katuni, vitu visivyokuwa na maana, kupuuzia Injili inayohubiriwa na Baba, kupoteza muda nishinde kusoma neno lako, yani mwenyewe najishangaa maamuzi yangu ya kitoto kabisa. Sababu macho yangu palipo msalaba kwa Yesu mwana wa Daudi uliyenifia. Tamaa ya moyo wangu nikutumikie, uliyeniumba niwezeshe kama ulivyoumba uwezo. Uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu, oh, uliniumba nikuabudu. Nyakati za shida hata na wakati wa raha, uniwezeshe nikuabudu, oh, uniwezeshe nikuabudu. Ni tayari Roho wako anitawale, uliniumba nikuabudu, uliniumba.
Gelegele kidogo. Yes. Amen. Thank you. Thank you. Asante sana. Mungu akubariki. Yes. Nashukuru sana kwa burudani nzuri. Anapomaliza kwa namna hiyo, muongezee makofi na vigelegele tena. Naam, asante sana. Kamati ya maandalizi, naomba muweze kuniandalia mgeni rasmi, lakini mgeni rasmi anapoandaliwa niweze kumwandaa kijana mwimbaji mwingine mmoja ili baada yake tuende kupokea mgeni rasmi Filson Monas. Filson Monas, mahali popote ulipo, nikuruhusu kutembea kwa mwendo wa askari uje kutupa kibwagizo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ya na mimi nitoe shukrani za dhati kwa kazi hii. Aidha kuthamini thamani yangu siku ya leo na Surprise Music.
Yeah.
Kibwagizo kimoja tu. Black Beauty, popote ulipo njoo.
Unamwomba nani?
Namuomba Black Beauty.
Black
Black Beauty.
Black. Okay, Black Beauty. Karibu tafadhali. Ah, kumbe ni wa kike. Makofi kidogo kwa ajili ya Black Beauty. Yes, asante. Karibu sana Black Beauty. Karibuni.
Ijulikane kwamba duniani kote tunategemeana. Kwa hivyo inabidi kuwa bega kwa bega kila mtu mwenzie, tukijua tunategemeana. Wale wangambo wanauliza mmewezaje wewe?
Nashindwaje?
Wale wangambo wanauliza mmevukaje?
Na ng'ambo inajibu nashindwaje?
Mlicho nacho hatuna, tulicho nacho hamna.
Basi tubadilishane tunufaike sote.
Ulionalo gumu kwako kwa mwingine rahisi.
Uonalo rahisi kwako kwa mwingine vigumu.
Sababu kamwe mapito yanatofautiana. Tutiane moyo sote, safari ni moja. Sababu
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Asante.
Amen. Makofi na vigelegele. Black Beauty, samahani kidogo. Unaweza ukarudi pale nizungumze na wewe. Anaporudi Black Beauty, mpe makofi kidogo. Yes, asante. Kitu cha kwanza niweze kukuambia hongera, unajua kuimba.
Asante.
Si kujua kuimba tu, una sauti nzuri.
Asante.
Sio sauti nzuri tu, umevaa kiibada.
Asante.
Sio hapo tu, umeheshimu rangi yako.
Asante pia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo wenu nimesikia sana neno la kutegemeana. Inamaanisha nini? Mnategemeana nyie na nani? Au niko nje ya mada, sikusikia hilo neno.
No, nimsaidie.
Hilo neno halimo. Okay.
Kutegemea ni kwamba ulimwenguni mwenyewe huwezi.
Okay.
Mpaka usimame hapo ulipo wewe kama MC, kuna watu wengine huko nyuma yako, ndio maana tunasema tunategemeana.
Okay. Thank you very much. Ubarikiwe sana.
Asante.
Unaweza kuongezea hapo?
Maana ni mengi sana wewe umesikia.
Okay.
Na pia kuna ambacho mimi najua wewe hujui.
Ni kweli.
Kwa hiyo inatakiwa tubadilishane.
Okay.
Unachokijua unipe na mimi ninachokijua nikupe.
Asante sana.
Sana.
Hongera sana. Sasa tunategemeana, ni kweli 100% nakubali. Je, leo Surprise Gospel itakutegemea pia? Au ndo umemaliza huduma yako?
No, kwa namna moja au nyingine Surprise Music inategemea na mimi pia nawategemea.
Leo tunataka uwategemeze. Utakuwa tayari?
Kwa staili ipi labda?
Akumbuka leo ni tukio la Surprise Gospel na ni tamasha ya kuja kutengeneza, kujenga kundi, na tunajenga kundi kwa lengo moja. Limejengeka kiroho, tunahitaji kulijenga kiuchumi. Je, uko tayari kulijenga kiuchumi leo?
Yes, niko tayari.
Uko tayari eh?
Yeah.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya mchango. Yes. Usituambie sasa. Tunasubiri muda wa kusikiliza utayari wako.
No, inawezekana after hapo siwezi nikawa na muda sahihi, kwa hiyo ningeomba kile kilichoko hapa. Yes, maybe na kuongea.
Karibu sana, karibu sana. Sio mbaya. Yes. Kamati ya maandalizi chini ya mwenyekiti Akili, niweze kuomba niandalieni wageni wa heshima kwa lugha maarufu Le Grand Mutu. Nahitaji kuwapokea ukumbini nikimaliza kuzungumza na wa vijana, na baadaye hapo tunakwenda kumwingiza mgeni rasmi. Niandalie wageni wa heshima wawepo getini, alafu niandalie Anastasia pamoja na Esther kwa ajili ya kuwasogeza hapa kwenye eneo lao. Karibu kwa neno.
Yesu.
Yeah. Brother Phil Sefilmos.
Phil Monasi Amos.
Phil Monasi Amos. Okay. Umesema baada ya hapo unaweza kuondoka na tunahitaji mchango wako. Kabla hatujafikia kipindi cha mchango unatakiwa uanze kuchanga. Na ninatarajia utachanga kesho. Yes. Hauwezi ukaanza na deni bwana.
Kiuhalisia nilikuwa sina ile appointment ya kumbuka kwamba leo kuna mchango mkubwa kiasi hiki, tunaweza tukategemezeana sisi na Surprise Music.
Ndio. Ulipewa tu mwaliko kuja kuimba, hukujua kutakuwa mchango.
Yes, lakini palipo na watu lazima mchango iwepo.
Asante.
Ni kama sadaka.
Ndio.
Mimi na mwenzangu hapa tumeweka 20.
Ndio. Mmeweka 20.
Yeah.
20 ndio nini?
Lakini 20,000.
20,000 eh?
Yeah.
Pesa ya wapi?
Ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Sio
Makofi na vigelegele kwa ajili ya 20,000. Leo tunachangia kwa furaha, alafu tunajenga kundi kwa imani. Lakini kauli mbiu ya leo ni kuchangia kwa furaha. Hizi bado mbwembwe tu. Muda wako upo mpaka uone show, alafu utachangia baadaye. Au acha tuwakabe muda huu maana wanatuacha. Unajua hivi?
Kwa mambo zangu acha niweke keshi tena afu tena tutadaiana.
Keshi tena kamati ya maandalizi. Hizi ndo baraka za leo. Niombe katibu wa kamati ya maandalizi pamoja na mwazina wako njoo chukue hela. Hongera sana bro.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kutegemeana.
Asante.
Na mimi nimekutegemea.
Asante.
Haujaniambia kama nimependeza.
Kiuhalisia nilipopigia hapo rafiki yangu na hisi suti imetoka nchini Ufaransa.
Kweli eh?
Hapo
Ambia ukumbi unipigie makofi.
jamani, tusiwe wanafiki. Unafiki umetokea wapi? Hebu pigeni makofi MC.
Asante. Yes.
Asante sana.
Mwenyekiti, ninaomba wageni maalum wawepo mlangoni tafadhali.
Na asante.
Na asante sana. Ubarikiwe. Ubarikiwe pia. Anastasia pamoja na Esther, niandalieni hao wageni. Niandalieni hao wageni tafadhali.
Surprise music. It's your boy Kawiz is a real nigga boy on me perfect mister. Stone Wiz. Yeah, sometimes you watu wananiuliza eti niko busy busy nina nini? Why? Nashindwa kujibu maswali cause nina imani busy tuna dini. Sitaki ya kunjudge uweze kunchange, lengo langu mimi ni moja tu, kufanya uambaye uamini kwamba Mungu yupo. Kaka, Mungu yupo tu. Kwanza una nguvu za kuweza kumtumikia Mungu. Vijana wenzangu, karibu tumtumikie Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ahimidiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Wakati mwingine nasahau kusalimiana barabarani, watu wananisema nina kiburi. Muda wangu ni wa Yesu, sina muda wa kubishana na nyinyi. Wakati mwingine wafika nyumbani wewe unikuti, I'm tied up with Jesus. Nimekosea wapi mimi? Oh. Kipi nilichofanya kiwe wauzi nihurumie? Ah, oh, oh, ah. Mimi najua ubizo si wangu, ni kwa ajili ya Yesu. Yelelele, usinijaji vibaya, yote ni kwa ajili ya Yesu. Mimi sio Mkristo wa China tu, Baba Mungu muumba anitambua. Mapepo yakiniona yanakimbia, wanadamu hawezi kuelewa, wananiuliza uliza wapi watoka, eti kila siku twakuona na Biblia wapi watoka.
Niko busy, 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 busy. Niko busy na jina. Niko busy na jina. Siko busy na jina la mkuu wa kambi. Siko busy na jina la rais wa Tanzania. Niko busy na jina. Niko busy na jina. Niko busy na Yesu. Niko busy na Yesu. Maana kila ninapoanguka aniambia songa mbele mwanangu wewe.
Mungu ninayemtumikia aniweka bize, nasema dhambi zote nishaachaga nyuma. Sina muda, sina muda wa kubishana nawe. Hata Mwokozi wetu Yesu wengine walimpiga mawe. Niko bize, niko bize, niko bize, niko bize.
Busy, busy, tuko busy na Mungu. Busy, busy, tuko busy na Yesu.
Surprise music.
Ipo DJ, wimbo huo unamleta mtu anaitwa Feby OG. Anapokuja kwa namna hiyo, ukumbi mpokee kwa makofi na vigelegele. Ni moja kati ya wasanii tulionao. Mpe makofi tafadhali. Yes. Naam. Asante. Karibu sana. Thank you, DJ. Asante. Karibu sana. Unaweza ukapanda pale ili watu wakuone vizuri zaidi. Bahati mbaya tuko Nyarugusu. Ulikuwa na gauni la kutembelea Nairobi, Dar es Salaam, Johannesburg, but tuko Nyarugusu. Acha tuiheshimu hivyo hivyo. Umependeza. Ukumbi unataka kusikia wimbo wako wa dakika 3. Na baada ya dakika 3 tunakwenda kumpokea mgeni rasmi. Na baada ya kumpokea mgeni rasmi tunataka tumsikilize Naomi. Na baada ya kumsikiliza Naomi tunataka tufungue kipindi kwa maombi. Na baada ya kufungua kipindi kwa maombi, Surprise Gospel itakuwa tayari. Kwa hiyo dakika hizo 3 utakuwa mwaminifu?
Yes, nitakuwa mwaminifu.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unampenda Yesu pepea namna hii.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo. Waimbaji, kuna wimbo fulani ambao unasema kwamba umwimbie Bwana kwa sauti yako bora aliyokupa.
Makofi kwa hiyo kapela. Makofi kwa hiyo kapela.
Umwimbie Bwana kwa sauti yako bora aliyokupa. Umwimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Febi. Febi.
Abe.
Febi.
Abe.
Itika gisi unaitikaka kunyumba. Febi.
Abe.
Merci. Makofi kwa hiyo abe. Yes.
Ndiyo na haleluya. Namuomba kaka Demsi Solo popote alipo aje anisaidie kupiga akustiki kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Demsi Solo, mahali popote ulipo. Asante sana, karibu sana Demsi Solo. Makofi kwa ajili ya Demsi. Kupata kibali cha kumpigia Febi sio nafasi ndogo.
Haleluya.
Ni kama tuko Dar es Salaam umepata kibali cha kumpigia Christina Shusho Acoustic. Kwa hiyo jisikie fahari kumpigia Febi bwana. Lakini hizo gitaa zimeguswa na wataalamu wa kutwin. Ninaamini utazitumia kama zilivyo. Si kweli? Yes, thank you.
Hakuleta kama
Nimempa Febi uaminifu wa dakika 3 na ninaendelea kuzihesabu, lakini ukumbi uko tayari kwa kusikiliza Febi OG. Naomi, ninaamini uko tayari, anza kuandaa vibwagizo vyako pia. Serious Gospel.
Muda mwingine acha nikushukuru Baba sababu ya wingi wa rehema zako. Muda mwingine nikushukuru Baba sababu ya wingi wa rehema zako. Umebadili historia yangu ya kutosha. Sijui Baba nikusifu na namna gani, sijui Mesia ni kuabudu na namna gani, sababu ya neema yako
Acoustic Man, hongera. Kabla hujanirudishia mic, unaweza ukarudi hapo. Mgeni rasmi wangu. Yes. Nimekusoma umeandikwa Febi OG. Unaweza ukatuambia maana ya Febi OG ni nini?
Naitwa Febi Clementine Original.
Naam. Febi Clementine Original.
Original.
Okay, ndio maana ya Febi OG.
Yes.
Okay, asante sana. Wewe ni mkazi wa wapi hapa Nyarugusu?
Naishi zone ya 5 kwenye kijiji cha A ya 3.
A ya tatu.
Yes.
En français c'est A3.
A3.
Classe combien?
14 plote 23.
Okay, 14 23.
Yes.
Asante sana. Hongera kwanza, unajua kuimba.
Amina.
Lakini pia umeburudisha ukumbi.
Amina.
Na kwa hizo amina zako, wacha ukumbi upige makofi kwa ajili ya amina. Yes. Lakini ukumbi ungetamani kujua, sijui nisemeje. Umeolewa au hujaolewa?
Sijaolewa.
Haujaolewa. Unatamani kupata mchumba?
Asante baba.
Ninaye.
Unaye kumbe? Makofi kwa ajili ya kuwa na mchumba. Ningeshangaa kama hana mchumba, ningesema vijana wa Kristo, potezeni tu kipaji hichi kichukuliwe na Washia au Waanswara. Ningewashangaeni sana. Lakini huyo mchumba nafikiri anasali kwa Kristo Yesu.
Yes.
Hongera sana kwa kufanya chaguo njema. Mungu akubariki.
Amina.
Lakini kweli umemaliza shule?
Ndio.
Umepata diploma kwenye usio gani?
Ndio. Pedagogy.
Pedagogy. Kwa hiyo wewe ni mwalimu na mwimbaji.
Yes.
Makofi kwa ajili ya mwalimu na mwimbaji. Yes, asante sana. Nikushukuru kwa muda wako. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, niwekee tayari mgeni rasmi wangu, lakini niweze kukuandaa na Naomi mahali popote ulipo, karibu. Anapoondoka Febi OG, mshindikizo kwa makofi, na Naomi anapokuja makofi hayo hayo Naomi ya kufikisha hapa ulipo. DJ, naomba uweze kumpokea Naomi na muandalie kibwagizo chake, huku tukiwa tunamsubiri mgeni rasmi. Mwenyekiti, nimekuambia mara nyingi niandalie mgeni rasmi wangu tafadhali. Yes, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Yes, thank you DJ. Unaweza ukapanda na hapo. Alafu.
Unajua kati ya vitu ambavyo vinaruhusu ni pamoja na kutokufanya kitu unachoona ni sahihi kukifanya kwa wakati wako. Mwimbaji anapomaliza kuimba anapewa hongera za moja kwa moja, sio mpaka MC aseme kwamba mpige makofi. Rudi pale kwa kupigia makofi makubwa. Sikuyasikia mimi. Nilikuwa nimekaa kwa maksudi huko nyuma nikisubiri akimaliza mtamshangilia.
Ulikuwa nje.
Pale kwa nyuma ana Makofi na vigelegele kwa ajili ya mwimbaji wetu.
Ulikuwa nje.
Yes. Yes. Yes, asante. Kwanza unaitwa Naomi. Naomi ni mmoja kati ya mtu ambaye ana sifa nzuri ndani ya Biblia. Una uhakika hizo sifa unazo?
Yes.
Unazo? Nitajie sifa mbili za Naomi ndani ya Biblia. Si aliimba wimbo wa Kiinjili jamani? Ni maana kwamba Biblia naijua eh? Sifa moja ya Naomi, ya kwanza alikuwa mtu gani? Ya pili alikuwa mtu gani? Na kama umesahau kwa sababu ya malaria, nitasema asante. Miguu inamuuma, lakini nina taarifa yake anaumwa. Siku nyingine atatuambia maana ya jina Naomi. Lakini Naomi sio mchumba mzuri, kuna sehemu amemilikiwa, si kweli? Naomi, si ndio hivyo? Hello. Makofi kwa ajili ya Naomi. Yes. Asante. Kamati ya maandalizi.
Ikemela Malia Inamachwahole na ondalo besema ondoshe Kalvari Hineshishi belele obe ondangeshe gestemane ndangulele Kalvari mona pro ondangolale Kalvari imone pro.
Nandangelele elia ete o welele hine naondangeshe lo ondo ondoche Kalvari ineshishi belele obe ondangeshe Gestemane ondangolole Kalvari nimone byoule ondangolole Kalvari nimone byoule mwami wane mwami e.
Nina andolama mi owakano obe mwami wandocha masoka. Nina andolama mi owakano obe mwami wambabosoka. Naise elela obe ombe wane ombe wane Lani salakole ole ole bolamu na obe mwami weto.
Mwene ombe obe wabombile ese na ikolo na byose bilemo bile byobe tata nchiki na ngolo tabina olela bobe bobasha ombe wilenge wanobeta ole ta ole wa mwitoto elonde njai to elonzu umbiai nakebelela mule Yesu e. Ewe ibwane bolamu ibwane boseninoi sisi tenge wale to ete.
Leni tanamune ine
Na bile msonu ine na bile mlobi ombe wane jule ongangola mbikango bya mwito nisele botamba ine na okocha ine na okocha okanyibwe mwene ombe wetu okanyibwe mwene ombe.
Oebwe anyemu ine sisi oibelele atatawane ine sisi yeah. Oh. Ondangolole mwene ombe tata wange na tamani ondangolole Kalvari yeah. Nimone byoule nimone byoule.
Ipemela alia inachole na ondayo besena ondoshe Kalvari hine shishi belele obe ondange shekestemane ndangulele Kalvari mona pro ondangolale Kalvari mona pro.
Ndangelele elia ete o elele ine naondangeshe lo ondo ondoche Kalvari ine shishi belele obe ondangeshe Getsemane ondangolole Kalvari nimone byoule ondangolole Kalvari nimone byoule mwami wane mwami
Ina andolama mi owakano obe mwami wandocha masoka nina andolama mi owakano obe mwami wambabosoka naise elela obe ombe wane ombe wane lani salakole ole ole bolamu na obe mwami weto.
Mwene ombe obe wabombile esena ikolo na byose bilemo bile byobe tata nchiki na ngolo tabina olela bobe bobasha ombe wilenge wanobeta ole ta ole wa mwito to elonde njai to elonzu unjai nakebelela mule Yesu ewe ibwane bolamu ibwane boseni noi sisi tenge wale